Nakumbuka mara ya mwisho wakati nawasiliana na wewe uliniambia ulikuwa na Kenya, ilikuwa Mombasa ile ICU ilikuwepo pale, na imani pia kikubwa kabisa jambo ambalo limewapeleka ICU kule ni kuhusiana na mambo ya mjini ambayo pia na taradadi.
Ndio. Ndio.
Hem, tuambie exactly ilikuwa kuwaje kule, mlienda kufanya nini na so far?
Of course. Okay. Trip au niseme tour ya Mombasa na Nairobi. Kwanza kwa Mombasa kilitupeleka kwa mengi. Ya tulikuwa tunataka kujua mengi kuhusiana na wanamuziki, ya habari zao, maisha yao, lakini pia habari iliyokuwa kivutio sana ni Amina na Alikiba. Ya tukagundua kwamba hata Alikiba akiwa anaenda Mombasa kwa siku za hivi karibuni alikuwa anafikia hotelini, watoto wanachukuliwa na ndugu wa Amina, anapelekewa hotelini. Ya of course tukaenda na nyumbani kwa kina Amina. It was nice. Ila kikubwa ambacho nimekiona na hali inayoendelea kwa sasa kwenye mahusiano na Alikiba, ya Alikiba na mkewe ni kwamba mambo ya ndoa tuwaachie wenyewe na ndoa. Yeah.
Lakini mlipata bahati ya kuonana na Amina, sio?
Amina hatukuonana naye siku ile pale nje, tulikuta kashikashi kidogo. Kwa sababu tulikuwa tushatangaza kupitia ICU, kwa hiyo pale nje tukakuta vijana kawaweka ili yeye tusiweze kumfikia, lakini tulishia getini tukaona nyumba yake nini. Ya siku nyingine ndo tukaja kukutana na Amina. So hivyo
Yeye Amina anasemaje yani
kuhusu nini?
kuhusu ndoa yake hasa?
Wivu mimi naona umemtawala. Ya mara kadhaa ambazo nilibahatika kuongea naye Amina, ni wivu unamtawala. Wivu, na hakupenda kabisa kuyaweka wazi mambo ya ndoa yake. Na nahisi ni kwa sababu bado anampenda Alikiba na anaipenda ndoa yake. Imagine kwa mashtaka yote yale, inasemekana sasa hivi mambo ni yentedede.
Bwana bwana.
Hatari.
Mji wa moto.
Wa moto sana. Wa moto. Watu wanapendana, wengine wanaachana. Yeah.
Hivi ukisikia leo labda let's say Amina ameomba talaka ile kindaki ndaki, yani kwamba wanataka kuachana na Alikiba, we kama mbea maarufu utaichukuliaje?
Kuomba talaka sio sifa, kuachika sio sifa, kumkimbia mwanamume sio sifa. Yeye ni kioo cha jamii, tunamtaka uwanamke wake ule urembo wake ule atuonyeshe na jinsi ya kuvumilia ndoa yake, kwa sababu wanasema mwanamke hajakamilika na kasoro zake. Sasa kasoro za ndoa, mi namuomba Bi Amina atulie, astahimilie, ndo ndoa zilivyo. Tena yeye alikubali kuolewa na star mkubwa kama Alikiba. Wanawake wengi wanamtazama, wamama. So it's hard time, lakini inabidi atulie.
Okay. Sawa. Na imani pia ICU ni kipindi bora kabisa, ndio maana kimeenda mpaka Mombasa, si ndio?
Insha Allah.
Lakini pia tumeona ile clip ambayo aliposti Kamanda Mtimkavu kwenye kupitia mtandao wake wa kijamii Instagram pale, aliposti kipindi cha Wazee wa Mbanga, kwa maana kwamba Soudy Brown na Mwijaku wakawa wamesema naona jamaa wameanza kutupa dongo gizani, yani wakiwa maanisha kwamba wao ni bora na nyie kama mnawaigeza geza fulani hivi kupitia kipindi chao.
ICU kwa wazee wa Mbanga, wazee wa Mbanga bado sana, bado sana, bado sana.
Bado sana eh?
I am not very smart kuelezea, yani very smart to that extent kuelezea kasoro zao, lakini bado sana. Ya, bado Sudi na Mwijaku wana muda wa kuendelea kujifunza kutoka kwetu and wawe comfortable tu. We are very kind. Sisi ICU tuko very kind. Waendelee kujifunza tu kutoka kwetu. Haina neno. Kitaalam wao wazee wa Mbanga kujifunza kutoka kwetu sisi ICU ni jambo jema. Ya, sisi ICU tuna uwezo, ya vigezo, ya we are the doctors. Sisi ni madaktari. Ya, tutawatibu wazee wa Mbanga. Wakae kwa kutulia. Dozi inaingia moja baada ya nyingine. Inaanza kwa Mwijaku, inakuja kwa Sudi.
Okay, sawa.
Watulie.
Sawa. Okay, najua unafuatilia vizuri sana mwenendo wa 4 jinsi ambavyo ilikuwa inafanywa promotion eh? Nyimbo ni kali eh? Na nadhani pia umeisikiliza 4 kwa uzuri kabisa. Lakini pia 4 tumeona imeenda na matukio mengi sana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Unahisi yale matukio Diamond Platnumz kupushi 4 na matukio yale ni sahihi kama mbea?
Ni sahihi. Sasa hivi dunia imebadilika jamani. Dunia sasa hivi ni ushindani, muziki una ushindani. Mtu unaenda kutoa nisemeje wimbo wako in short. Unatakiwa uwe na mipango, mipangilio. Leo nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi, kesho kutwa nitafanya hivi, for the sake of kuipa promotion au kulipa promotion jambo lako. Kwa mimi naona sawa. Tena kama ingewezekana angeongeza ratiba nyingine. Unajua sasa hivi kikubwa kinachotazamwa ni viewers. Ambao viewers mpaka wakuone una bidii hiyo ili na wao ndio na wao watakuja. So ni sawa kwangu mimi.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye pia anaupiga mwingi kwenye swala la promotion kuliko wasanii wowote Tanzania, si ndio?
Mbunifu, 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 mbunifu. Sio yeye peke yake, wako wengi wanamuziki. Yeah, lakini yeye pia is the one. Yeah.
Okay, sawa. Umetuambia kwamba ulibahatika kwenda nyumbani kwa Amina, si ndio? Yes, mazingira yako vipi na ustaa wa kaka yetu?
Unasema
Uswahilini hatari. Sema nyumba ya kina Amina nzuri.
wao na Amina
Amina, I love you. Nyumba yao nzuri sana sana, ila
ila Uswahilini.
jinsi ya kuifikia nyumba ya kina Amina uswahilini sana, yaani kama hapa da
Wapi? Gongo la Mboto au
Tandale pazuri Manzese kama Manzese
Manzese?
Okay, kuna sakata la kukamatwa Kenya.
sisi ICU tukamatwe sisi?
Kwa ilisemekana kwamba kukamatwa.
Hapana, si kweli.
Zile video ilikuwa ni nini?
ICU wachafua hali ya hewa.
Na zile video ilikuwa ni moja kati ya promo zetu za ICU.
Kwa hiyo mkukamatwa.
Yeah. Hatuwezi kukamatwa. Sisi ni watu wa watu. Sisi tunakamata watu, tunawapa dozi.
Okay.
Yeah.
Lingine, ni kweli kwamba Mange amekuja kuharibia maisha ICU,
Kivipi? Hapana.
kwamba ile mambo ya kununua habari na nini, kuna habari inasemekana kwamba sio ya habari imepungua kwenu,
Hapana. Wewe nitajie habari moja ambayo uliona kainunua dada.
kwa mujibu wake yeye mwenyewe, lakini alishasema kwamba amekuja kutoa hayo mambo ya kutoa habari bure, so yeye ndo anaenda ku take over, ame take over sasa hivi mambo yote ya umbea ni kwake.
Ame take over kweli, kwa sababu habari nilizonazo last Friday tulipita ofisini kwa Mange, palipokuwa ofisini kwa Mange. Ya tukapata habari kamili, habari za vijana 13 wa Kitanzania kukamatwa kupelekwa polisi and so on, na mlinzi pia kuondoka, na inasemekana ofisi huenda ikafungwa. So for that Mange kweli ame take over.
Ila kwenye habari
Ah, no. We're the one, we are the best. ICU ndio kila kitu. Mimi ninavyowaambia, ninamaanisha uzuri wa ICU, hakuna anayetupangia, hakuna anayetufosi, ni passion yetu. Yeah, passion yetu. Na nyinyi ni wanahabari, nikiwaambia habari ya passion mnanielewa. Kwa hiyo hiyo tu inafanya ICU kuwa namba moja. Mimi nakuja na vyangu, Kamanda anakuja na vyake, Juma anakuja na vyake. Kwa hiyo lazima tuwe pale. Na niwaambie tu tutaendelea kuwa juu na juu tena. Wazushi wote watakaa kando, sisi wenye nchi tutaendelea.
Lakini watu wanasema kwamba ICU ni kipindi ambacho kinaleta yale umbea wa ndani zaidi, lakini pia wameshindwa kuleta umbea wa Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia watu imekuwa kama wana heng heng, hawana uhakika kama wawili hao wana date.
Si uniulize tu umbea wa Diamond na Zuchu, niko hapa. Mimi ni ICU pia. Niulize. Uone nasema sisemi.
Tupenyezee. Sema.
Ehe, niulize sasa.
kweli
Ni kweli hawa watu wawili wanatoka kimapenzi
au ni biashara?
ama ni biashara?
Kwa habari nilizozisikia mimi wanatoka kweli. Ila habari nyingine pia zinasema ni mtu na bosi wake. So akili za kwetu tuchanganye na za kuambiwa. Lakini habari nilizozisikia wana mahusiano kweli. And same time mtu na bosi wake.
Hapo hii ya kusema wao wana date amekwambia Juma eh?
Hapana. Mimi nina connection yangu mwenyewe ya kupata habari za Wasafi. Juma hawezi kuwa mtu wa kuniambia mimi. Yeah, Juma kwangu mimi bado pia ni mdogo wangu. Yeah.
Mdogo wako. Ya mwisho. Mbona unakimbia kamera?
Yes, tell me.
Juma anapenyeza penyeza za kutoka kule.
Kwa kutoa habari za WCB. Juma mdogo wangu sana. Sana. Niulize nyingine, wewe niulize.
Ni kweli pia Mama Dangote alikuwa hakubaliani na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu?
Hapana bwana. Yule mama mbona namuona ana shughuli zake nyingi, uko busy.
Na wanadai kwamba alikuwa busy sana na Aaliyah kipindi kile cha ujauzito wake.
Hayo maneno yalisemwa. Na kwetu sisi tulimuona pia Aaliyah wakati anaenda kupewa, ilikuwa surprise ya birthday ya Esma, tulimuona Madale pia Aaliyah. Mimi nadhani Nasibu mtoto wa Kiislamu jamani. Mtoto wa Kiislamu asisumbuliwe sana kwenye haya maswala. Sasa kaoa wake wanne. Kwa hiyo yani isiwe big deal. Yes.
Sawa, tunategemea kuona ndoa ya Diva the Boss.
Yeah. Wameona kweli. Na reception yake ni kesho.
Umechanga kesho ya.
Yeah, kesho. Ni leo kesho? Leo ya.
Okay. Umechanga labda umealikwa.
Nina event Jumapili, kwa hiyo inanifanya niwe busy sana, but my heart namtakia kila laheri Diva, akatulie kwenye ndoa yake. Ajue kupika, ajue kuosha vyombo. Mume anataka malezi.
Unahisi kwa nini Watanzania wengi hawaamini hii ndoa kama ni ya kweli? Wengine wana doubt kwamba sio ya kweli.
Mimi nadhani kutokana na uchangamfu wao, Diva mchangamfu, nani mchangamfu, kwa hiyo wachangamfu sana. Kwa hiyo watu wanahisi kama labda picha picha. Lakini this is real guys. Hawa watu wameoana na wajua. Ya, hivyo.
Wakati uko ulikuwa Mombasa, sio kama ulikuwa hapa Tanzania, kuna clip yako ilisambaa sana, ulikuwa ulikuwa hujafanya makeup. Watu wakakuataki sana. Hivi kumbe huyu Maimatha mwenyewe ndo huyu, mbona kama sura imezeeka?
Lete wipes. Sale, lete wipes. Niletee wipes.
Yani
Ngoja niagize wipes. Ngoja niagize wipes. Na umri wangu of course. Nina utashi wangu of course, na sina ukubwa huo na wala sina udogo huo. Jamani, mtoto wa Jesse mniache. Nasema leteni wipes hapa nifute makeup tuongee vizuri.
Ni kweli huwezi kutoka bila makeup?
Natoka. Jamani, kwani hujawahi kunikuta sina makeup?
Mimi mara nyingi nakuonaga una makeup.
Basi hujawahi kuniona. Nitafute vizuri utaniona.
Sema ile sura bila makeup yenyewe ile.
Ile sura unajua kila mpambaji ana ubunifu wake ili kuita mteja. Kwa hiyo alichokifanya, alivyonirekodi, akaikandamiza kabisa kwenye zile fita zile, unajua zile. Alafu alivyokuja kunipaka makeup akaikandamiza kwenye soft. So utaangalia pia yeye pia alikuwa na maana yake kwa biashara yake, na kwangu mimi mtu wa kutoa fursa sana sana, kwangu mimi abarikiwe sana.
Okay. Umetupiga na kitu kizito,
Kwa nini?
maana sura tulikuwa tunaiona siku ile na hapa tofauti.
Mtazamaji, bwana we, leta wipes nifute makeup uione sura.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.